Tunaendelea kukukaribisha kwenye channel yetu ya Nguvu ya Maono Media. Tuko bora zaidi ya jana, tunakupenda, tunakukaribisha. Kwa siku ya leo tunaenda kuona mbinu 5 za kuiteka akili ya mpenzi wako. Mbinu 5 za kuiteka akili ya mpenzi wako. Naomba nikuulize swali. Nianze kwa kuuliza swali. Je, umewahi kuteka au kutamani kuiteka akili au moyo wa mpenzi wako? Moyo wa mume wako au mke wako? Na kama haujawahi kutamani, hili ni somo halikuhusu. Ila kama uliwahi au unatamani kuiteka akili ya mpenzi wako, aidha ni mpenzi wako wa kike au mpenzi wako wa kiume, na kukaribisha kuiteka akili ya mpenzi au ya moyo wa mpenzi wako, maana yake ni nini? Ni kufanya baadhi ya vitu bila yeye kuijua nia yako na kumweka karibu vizuri, kumweka karibu na wewe vizuri. Ili somo kidogo lina mchanganuo kwa sababu nimeona kuna vitu vingine nimeona nichanganue. Kuna part 1 na part 2. Hii leo ni tunaenda kuona part 1, mbinu 5 za kuiteka akili au moyo wa mpenzi wako. Kwa siku ya leo tunaenda kuona mbinu 5 za kuiteka, mbinu 5 za kuiteka akili au moyo wa mpenzi wako. Najua watu ambao ni wengi sana watakuwa wanatamani kuiteka akili. Unatamani kuiteka akili ya mpenzi wako, unatamani kuiteka akili ya mpenzi mume wako, mke wako, au kwako tu, akienda tu chooni, akienda sehemu yoyote akuwaze wewe, akienda safari akuwaze wewe. Unatamani sana. Sasa nikukaribishe ujifunze hili somo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kuungana nasi katika chaneli yetu ipendwa, unaweza ukasubscribe kisha ukabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapokea mafundisho yetu tunayotuma hapa mara kwa mara. Karibu kwenye mgodi wa maarifa. Mbinu ya kwanza, hakikisha unatuma ujumbe au meseji tamu. Hakikisha unatuma ujumbe au meseji tamu, meseji nzuri, especially nyakati mbili. Especially nyakati mbili. Asubuhi unamjulia mwenzako hali ameamkaje. Wakati wa usiku, wakati wa kulala unamjulia hali mwenzako ameshindaje, lakini pia unamtakia usiku mwema. Hakikisha unatuma ujumbe au meseji tamu, meseji nzuri, especially kwenye hizi nyakati mbili. Yuko mbali, mtafutie asubuhi na kuuliza ameamkaje, na kumtakia majukumu mema. Uko mbali ndiyo ni usiku. Tamani kujua siku yake imeendaje, lakini pia na kumtakia usiku mwema. Hapa watu wengi huwa tunafanya mistake. Unakuta ni mwanamke au ni mwanaume, yeye tu asubuhi ndio kumtafuta mchumba wake au mpenzi wake au mume wake, ndio kuanza kumlalamikia, kulalama matatizo yaishi, sijui nini. Yani unakuta vurugu kweli, vurugu mechi tunasema zinakuwa nyingi. Unakosea. Ili uweze kuiteka akili ya mpenzi wako, hakikisha unatuma ujumbe mzuri, ujumbe mtamu, ujumbe ambao anajua kabisa na yeye anajua kabisa really unampenda. Mbinu ya pili, kumbato. Hugs nyingi na za kutosha na za mara kwa mara na za kushtukiza jamani. Hapa ni kumbato za kushtukiza, hugs za kushtukiza. Sio mpaka mtu akuombe niandalie hug, natamani kumbato lako. Sio mpaka mtu akuombe. Unajikumbusha. Yani wewe ukitaka uiteke akili yake, hajategemea, yuko tu pale tu amesimama labda nini, ana mawazo, unamkumbatia. Lakini pia unajua kumbato siku zote huwa linaenda na maneno, maneno mazuri, maneno mazuri kabisa. Hajategemea, hajajipanga, unampa kumbato zuri. Unampa kumbato, na kumbato hilo hakikisha lisiende kimya kimya, linaenda na neno zuri. Kwa mfano, umemkumbatia, unampa maneno mazuri kama haya: nakupenda, nakuhitaji jamani, natamani kuwa na wewe, maisha bila wewe nisidhani kama yatakwenda.
Sidhani kama yataenda maisha mazuri kama haya. Unamtamkia maneno mazuri, natamani kuwa na wewe kila saa. Maisha bila wewe sidhani yatakuwa mazuri kama yatakuwa mazuri. Wewe ni mama, baba mzuri wa watoto wangu. Mwambie maneno mazuri kama hayo wakati huo umemkumbatia, wakati huo umemhagi, ana kumbato zuri sana. Mpe maneno mazuri, hakikisha kumbato au hug isiende kimya kimya. Unapokuwa umemkumbatia unamwambia hakika wewe ni baba mzuri, wewe ni mama mzuri wa watoto wangu, nakupenda wewe peke yako, najivunia, namshukuru Mungu kwa ajili yako, namshukuru Mungu kunikutanisha na wewe, namshukuru Mungu kufanya kwamba unione mimi. Umewaona wengi lakini ukanichagua mimi, namshukuru Mungu. Unamwambia maneno mazuri wakati huo yeye hata hakutegemea, hakujua kama kuna kumbato zuri kama hilo linakuja na maneno mazuri kama hayo. Hata kama alikuwa na mudi mbaya, lazima utamfanya aconcentrate, aanze kumeditate, utamfanya tu akupende tu, utaiteka akili yake. Na mbinu ya tatu, mazungumzo ya kina, mazungumzo marefu, tunasema ni long and deep conversation. Tatizo watu wengi wanatumia muda mrefu kuzungumza vitu vya maumivu. Wametumia muda mrefu, najikuta mtu anatumia dakika 40, 50, 15, analia tu yeye, analia tu. Wanazungumza mambo ya maumivu. Mfano jinsi labda wanavyotofautiana uwezo. Labda unakuta watu wanatumia muda mrefu kuzungumza jinsi ambavyo labda wazazi wamemkataa huyo mpenzi wake, au jinsi ambavyo nyumbani wanamkataa, jinsi ambavyo nyumbani hawampendi, jinsi ambavyo labda anamuomba hela hamjali, jinsi ambavyo labda akimuomba tendo la ndoa hampi. Wanatumia muda mwingi kuzungumza mambo ya maumivu tu, mambo ya makasiriko tu. Unakosea. Long and deep conversation kuhusu nyie mnavyohitajiana, namna watu wanavyowaona, namna watu wanavyozungumza kuhusu nyinyi, namna ambavyo mnatamani mapenzi yenu, ndoa yenu iwe. Tumia muda mrefu na muda, mazungumzo ya kina kuzungumza mambo yanayowahusu nyinyi. Mtaijengaje familia yenu? Mnatamani iweje? Mnatamani iweje? Namna watu wanavyowaona, namna watu wanavyowazungumzia, hadi mada ambazo labda zile mnaziogopa. Unajua kuna zile mada ambazo zinaogopeka, mnaziweka mezani, mnazungumza, mnajizagamua, mnazungumza kwa kina mambo kuhusu nyinyi. Hakika mwenzako atakuwa anatamani sana kila muda, maana anajua tu akikupigia hata kama na mawazo gani, huwa unamtoa kwenye stress, mnazungumza mambo ya muhimu, mambo ya kujenga, mambo ya kufurahisha. Labda jinsi alivyokupa mapenzi matamu, mnazungumza, unamshukuru kuhusia, unamshukuru tu, lakini sio unatumia muda mrefu kwa mazungumzo ambayo ni ya maumivu tu. Mnakosea. Ili uweze kuiteka akili ya mpenzi wako au mke wako au mume wako, hakikisha mnakuwa na mazungumzo ya kina na ya muda mrefu. Deep conversation, long and deep conversation, kuhusiana na nyinyi, mnavyohitajiana, sio kukumbushana maumivu tu kila mara tu, kila mara tu hivyo. Hapana, mnakosea. Ili uweze kuiteka, hakikisha mnakuwa na mazungumzo ya kina na ya muda mrefu ambayo yanahusiana na nyinyi, ya kujenga. Na mbinu ya nne, picha za pamoja. Hasa ngoja niwaambie kitu ambacho hamjui hapa. Wanawake especially mabinti huwa wanatamani sana kila anachokifanya aone kwenye wallpaper yuko na mpenzi wake, kwenye DP umemweka yeye. Anatamani sana kuona kuwa na picha za pamoja na wewe. Haswa hii inapenda sana na wadada. Mnapokuwa pamoja, mnapokuwa mnakula, mmeenda sehemu, piga picha ya pamoja. Hata kama baadaye utaenda kudelete, lakini aone tu ni furaha yake tu, mdada, ni furaha yake. Sisi wanawake yani furaha tu, tuone kabisa mpo sehemu, shika simu mnapiga picha ya kwa pamoja, hata kama utaenda kuila ni furaha tu, jua kwamba ni furaha. Ukishafanya hivyo tayari umeiteka akili ya mke wako. Hii ni especially kwa wanawake, wanapenda hata kama siku nyingine natamani aone umeposti ukiwa na yeye. Siku nyingine atamani akana kuposti tu, hata kama upende, kuna muda mwingine mruhusu tu, just mruhusu tu, ni kwa ajili ya furaha yake. Mruhusu tu. Ukifanya hivyo utauteka moyo wa mke wako. Ukifanya hivyo utauteka moyo wa mpenzi wa kike uliye naye. Ana mbinu ya tano, mahaba ya kushtukiza, surprise tunasema. Mahaba ya kushtukiza. Sio nimesafiri. Sio labda nimesafiri nikuletee kitu gani. Unakuta labda mume anakwambia, kwa hiyo nikija nikuletee zawadi gani? Hapana. Ili uteke moyo wa mpenzi wako, jitahidi kufanya surprise. Jitahidi kujua anataka nini. Jitahidi kujua ni kitu gani anapenda. Yuko hapo from nowhere tu, hata kujua labda kama ni siku ya leo unakuja, labda ni siku ya leo umeenda wapi, anaona tu surprise. Surprise. Jitahidi sana kutoa surprise. Jitahidi labda kujua anavaa size ya kiatu namba ngapi, anavaa size ya nguo namba ngapi, anapenda nguo ya rangi gani, anapendelea rangi gani. Labda kama fahamu, fanya surprise, fanya mahaba ya kushtukiza. Inapendeza sana, unaiteka akili ya mpenzi wako ukifanya hivyo, ukiwa unafanya surprise za kushtukiza yeye haya from nowhere tu, ajui kama kuna jambo, anaona tu surprise hiyo hapo inakuja. Sio kwamba labda yeye anapenda, labda huwa anapenda sana labda pink, anapenda nini, wewe unakuja kuleta labda nguo nyeusi, hapendagi. No, just jua ni rangi gani anazipenda mpenzi wako, jua ni shati gani huwa analipenda sana, anapenda mashati ya size gani, anapenda mashati ya rangi gani, anapenda suruali zipi, je anapenda jeans, je anapenda suruali gani, aina gani. Just jua, fanya surprise kwa mpenzi wako, iteke akili ya mpenzi wako, mpe mahaba ya kushtukiza. Labda ni fahamu birthday yake, Ifahamu tu, labda anapenda keki, huwa anapendaga keki, labda huwa anapenda apendagi, labda huwa hata kama anapenda keki wakati wa birthday yake, huwa anapenda keki ya aina gani? Je, keki yenye ice cream? Najua kuna watu wengine hawapendi ice cream. Fahamu, fanya surprise kwa unayempenda. Anapenda saa, je, anapenda saa, anapenda saa ya aina gani? Fanya vitu vya kushtukiza, jua anapenda nini. Don't miss part 2. Nawapenda sana. Hii ilikuwa part 1. Hii ilikuwa part 1, lakini pia ipo part 2. Don't miss part 2. Nawapenda sana na naendelea kuwakaribisha. Hizo ndo mbinu 5 za part 1 za kuiteka akili au kuuteka moyo wa mpenzi wako.